Katika kupitapita bwana katika mitandao ya kijamii leo tunataka tumwangalizie huyu mtu ambaye anafanya hamasa kubwa sana na anahamasisha vijana wengi wengi especially kwenye kutafuta pesa. Huyu si mwingine bwana ni Chief Goodlove. Chief Goodlove bwana ni mtu ambaye I say, kusema tu kweli ni kijana ambaye anashika hela ndefu kwa sasa na anafanya mambo makubwa kweli kweli. Tunaweza tukajifunza au tukaona hivi karibuni alikuwa akitoa misaada kwa mama ntilie wote jijini Dar es Salaam. Ametoa msaada huo kwa watu wengi sana, amefanya tamasha kubwa sana. Sasa huyu Chief Goodlove bwana, kwa sifa zake zote na kwa upendo wake wote ambao ameufanya kwenye kongamano hilo au kwenye tafrija hiyo, alimwalika mtumishi wa Mungu mmoja, anaitwa Upendo Nkone kushiriki katika lile tamasha. Unaweza kuwa unamtazama hapo kwenye picha. Huyu alikuwa ni mtu ambaye alialikwa kwenda kuburudisha au kwenda kuimba katika tamasha hilo kipindi ambapo Chief Goodlove alikuwa akitoa misaada kwa mama ambao walikuwa wamefika pale, ambao walikuwa wamewaita, akawaambia hivi na hivi na hivi, na baadaye akaanza kutoa misaada. Ila sasa kuna shida ambayo imetokea katika stage ambayo alikuwa anahudumia huyu mwimba injili, mwimbaji wa nyimbo za gospel alipokuwa anaimba katika ile stage. Kwa nyuma yake kwenye ile stage kulikuwa kuna maneno ambayo yameandikwa, yalikuwa yakisema karibu katika ulimwengu wa tatu au karibu katika ulimwengu mpya. Sasa inaonyesha kwamba huyu Chief Goodlove kuna vitu ambavyo anavitegemea nyuma ya au kuna vitu ambavyo havitegemei nyuma ya. Na kuomba udondoshe komenti yako hapa hapa nasi tutaisoma. Sasa Chief Goodlove bwana, yeye kama tulivyoona sifa zake ni kijana mdogo mdogo. Sasa sisi waandishi wa habari tulipomfuata Upendo Nkone na kumuuliza kwamba kwa nini ameenda na kukubali kwenda kushiriki, alikwenda kushiriki katika kongamano la Chief Goodlove pindi tu ambapo alikuwa anaendelea kutoa misaada kwa wamama ambao walikuwa hawajiwezi katika jiji Dar es Salaam, na alitoa kilo 5 5 kwa kila mtu ambaye alikuwepo pale. Sasa mwanamama ambaye ameimba kwa muda mrefu sana, sisi tupo hapa duniani, ni mama mojawapo ambaye yeye ameimba na ana sifa nyingi sana za uimbaji na anamtumikia Mungu kwa njia ya kuimba. Je, ilitokea nini hapa na hapa mpaka akakwenda kudumu katika stage ya Chief Goodlove? Bwana yeye mwanamama mzuri zaidi ambaye ameendelea kuimba kumtukuza Mungu, leo hii ameenda kwenye stage ambayo ilikuwa ni ya tofauti kidogo. Mwanamama ameshuka chini na kuomba radhi kwa wale watu wote ambao wanamtumikia Mungu aliye juu sana. Inaonekana kwamba hapa nyuma ya kulikuwa kuna something ilikuwa inaendelea, kuna jambo ambalo Godlove alilifanya mpaka mwanamama amefika pale bila yeye kujua au hakujua nini ambacho kinaendelea. Na kuna shutuma nyingi ambazo zinaendelea bwana katika mitandao ya kijamii. Kuna shutuma nyingi sana ambazo zinaendelea kumuhusu kijana huyu Chief Goodlove. Watu wengi wamekuwa wakisema Chief Goodlove yeye bwana, inavyoonekana ni mtu ambaye anaamini au yuko katika upande wa Ibilisi. It mean kwamba yuko Freemason, na vithibitisho tunavipata pale ambapo tunaweza tukawa tunamuona Chief Goodlove sehemu yoyote ambayo huwa anatembea, na sawa sawa tukimuona kipindi kile amekwenda katika studio ya Crown, ameenda pale, alikuwa amevaa pete nyingi, alienda pale akakutana na Mwijaku, alipokuwa zile pete amezivaa, na alikuwa muda mwingi sana anapenda kuvaa pete, anapenda kufanya hivi na hivi. Na pia kuna video moja ambayo ilifanikiwa kuvuja katika mitandao ya kijamii nyingi sana, akisema kwamba Freemason sio chama ambacho kipo kwa ajili ya kuua, na ile yote ilikuwa ni udhibitisho kwamba huyu jamaa yuko katika chama hicho cha Freemason. Sasa wewe unasema nini juu ya huyu Chief Goodlove? Vitu ambavyo alikuwa anavifanya, anafanya kwa msaada au kuna kitu ambacho kiko nyuma ya bwana? Kuhusu mwanamama mwimbaji wa mziki Upendo Nkone ameomba radhi kwa watumishi wa Mungu wote, hakujua what alikuwa anakifanya kwa muda huo, ila Chief Goodlove amefanya kwake na amemaliza kwake na akatoa kila kitu cha kwake, ila inasadikika kwamba huyu jamaa yuko katika upande wa pili, anamtumikia shetani upande wa pili. Na kuomba usisahau kusubscribe hapo chini, kulike na kucomment. Asante sana na Mungu akubariki.